Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wanaondoka na alama tatu kutokea pale Singida. Walimalizeti bwana, wamewapa alama tatu mwamba GB 64. Kwa hiyo kwanza mambo fresh.
Bwana kwema kabisa. Tuko fresh.
Naona wana Simba mnatamba mtaani, mnamaliza mwaka mkiwa kileleni.
So alisema wao kwamba mwaka ukiisha huu mwaka mpya wao ndo watakuwa wako juu pale. Yaani kila kauli wanaotoa Mungu anawalaani. Hawa wanalaana. Kwa sababu hawa walitoa kauli kwamba hawatofungwa na timu yoyote, labda washushue malaika, hakuna timu itakayofunga chini ya ardhi. Sasa hii imekuwa kama laana kwao, kila anachokiongea Mungu anakataa. Walisema kwamba Simba ukimwona anaongoza, Yanga hajacheza. Wamekuja wamepotea. Matokeo yake sasa hivi mechi zimetai, Simba yuko juu. Leo mwaka mpya, hali mpya, nguvu mpya, wao watakuwa wanaongoza ligi, sisi tunaenda kupotea leo, kesho wao wanashinda. Sasa vimegeuka, kesho wanafungwa wao, si leo tumeshinda. Umeelewa? Kwa hiyo tumepata alama tatu, tunamshukuru Mungu, tunashukuru wachezaji wetu, tunawashukuru viongozi, tunawashukuru na mashabiki. Sawa, walioiombea timu, waliokuwepo kule kimorali, sawa, kiroho na waliokuwepo kule physical. Tunawashukuru sana, tumepata pointi tatu tena kwenye mechi ngumu ambayo hakuna mtu yoyote aliyotarajia kwamba tunaweza tukatoka kirahisi. Lakini mimi nilishazungumza tangu juzi, nazungumza kwenye media kwamba hii mechi ni do or die. Mechi ni ngumu. Kwa nini mechi ni ngumu? Kwa sababu huyu ndo kibaraka wao wa mwisho. Umeelewa eh? Miongoni mwa wale vibaraka watano sita, huyu yumo ndo mkubwa wao. Yaani kidogo yule mkubwa kabisa anayefuata ni huyu. Umeelewa? Kwamba hawa wote hawa lao ni hili wametumana. Umeelewa? Kwa hiyo alitumwa JKT kashindwa, katumwa na nani? Na Singida ameshindwa. Kwa hiyo goma linafanya nini? Baridi ni kali juu huko.
Watu wamekosa milioni 100 GB 64.
Yaani ndio hivi, unajua ligi yetu sasa hivi inaharibiwa. Ligi ni namba 6, ligi ni bora, lakini kuna watu wanaiharibu ligi. Kuna watu wanaijenga hii ligi, alafu kuna watu wanaiharibu ligi. Kuna kisa kimoja cha Isa bin Maryam ambaye ni Yesu. Umeelewa eh? Ambaye sisi Waswahili tunamuita Yesu, Waingereza wanamuita Jesus, Wafaransa wanamuita Jesu, Wabrazil wanamuita Bebeto. Umeelewa bwana? Alizungumza kitu kimoja. Kulikuwa na bwana mmoja alikuwa na shamba lake. Umeelewa? Alikuwa amelipanda ngano, akaweka wafanyakazi ili waweze kulilinda lile shamba na yale mazao. Umeelewa? Wakati wa usiku kuna wadhalimu walikuja kwenye lile shamba wakaanza kupandikiza magugu kwenye ile ngano. Umeelewa? Wale wafanyakazi wakawaona wale wadhalimu, wakawafokea, lakini waliwapiga na kuwaua. Sijui umeelewa? Wale wafanyakazi mmoja aliyobaki akaenda kwa bwana, akaenda kumwambia bwana, bwana, shambani kwako kuna watu wamekuja kupanda magugu ndani ya ngano yako. Bwana yule kwa sababu ana busara akamwambia waacheni ngano pamoja na magugu vikue pamoja, vikishakomaa tutaivuna ngano pamoja na magugu. Ngano nzuri tutaitenga, tutaiweka kwenye ghala kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Lakini ngano mbaya pamoja na magugu tutaifunga mitita mitita, tutatia kwenye moto. Unaelewa maana yake?
Hebu tutafsirie GB 64.
Umeelewa? Kidini hii kila mtu nadhani anafahamu ni dunia. Bwana mwenye shamba lake ni Mungu. Wafanyakazi waliokuwa wanawatuma ni mitume. Umeelewa? Ngano ni sisi wanadamu. Ngano mbaya ni hao watoto wa Ibilisi, watu wanaoleta mambo machafu, wanaopandikiza. Umeelewa? Kuacha vyote vikue, maanake wote tuende mpaka siku ya kiyama. Umeelewa? Ngano nzuri wale watakaoenda peponi ndio watatua kwenye ghala kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Ngano mbaya ni wale watakaotua kwenye moto, watafungwa matita matita, watatua kwenye nini? Kwenye moto, yani Ibilisi pamoja na wale watakaomfuata Ibilisi. Ukija kwenye ligi yetu, baba wa ligi ni TFF. Si umeelewa? Wadhalimu hawa wanaoiharibu hii ligi. Shamba ndo ligi yenyewe. Umeelewa? Mfanyakazi ambaye aliotumwa kwa ajili ya kuilinda hii ligi ni Simba. Ndio maana unaona ligi anaitwa 104 mpaka ngapi? Mpaka nafasi ya 10 bora ipo ligi. Nafasi ya 6 sasa hivi kwa sababu ya Simba. Kwa Simba ndo katumwa ailinde hii ligi. Wadhalimu waliokuja kupandikiza magugu hawa wanaoleta udhamini wa ajabu ajabu, mara wanaidhamini ligi, mara sio wanataka kudhamini nini, mara matokeo yake ndo kama hivi. Mechi imekuwa ngumu, yani ugomvi, watu wanapasuana, watu wanafanya mechi, yani kila mechi inakuwa ni do or die. Umeelewa? Kwa hiyo ndio mfano ndio unakuwa kama huu. Lakini mwisho wa siku TFF anaambiwa kwamba bwana, ligi yako huku imekuwa hivi, lakini anakuambia iache iende, mwisho wa siku tutaifunga nini?
Wale wabaya tuwafunga matita matita. Kwa hiyo Simba anachokifanya tunafunga watu matita matita sasa hivi. Tunaenda kuwatia wapi? Tunaenda kuwatia kwenye moto. Lakini mwisho wa ligi si ndo mabingwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilitarajia kwamba hii mechi itakuwa nini? Itakuwa ngumu. Umeelewa bwana, kutokana na uhalisia wa timu ya Singida. Mmiliki wa Singida ni mtu ambaye ni mwanachama wa Yanga. Hiyo inaeleweka kabisa, iko wazi. Na ndio maana wameahidiwa. Mambo machafu aliyopandikizwa kwa Singida ni kuahidiwa pesa. Kwa nini usiwaahidi pesa wakati wanacheza na Azam? Kwa nini usiwaahidi pesa wanacheza na JKT? Unakuja kuahidi mechi na Simba. Tafsiri yake hao wametumwa hela kutoa huyu peke yake. Kuna watu wengine wametoa, wamechanga. Umeelewa? Ili Simba ifanye nini? Iharibu mechi leo. Watimize msemo wao kwamba mwaka mpya wanaenda kukaa wapi? Kileleni. Lakini kwa uwezo wa Mungu chochote Mungu huwa anakiangalia. Kina negative gani na kina positive gani.
Unakiri ya kwamba ilikuwa ni mechi ngumu mchezo wa leo.
Mechi ni ngumu. Na sidhani kama itakuja kutokea mechi ngumu kama hii. Lakini mechi imeamuliwa na mtu mmoja mrefu. Mrefu kuliko wachezaji wote Tanzania hapa, Fabrice Luamba Ngoma, aluki yule. Kila siku nawaambiaga yule anafanya hivi. Umeelewa? Metacha karuka na mikono lakini Ngoma yeye yuko juu tu da. Umeelewa? Yaani golikipa karuka na mikono kaukosa mpira. Ngoma yeye ameruka na kichwa ameupata mpira. Yaani ndio ujue huu ndio ubaya ubwela.
Bwana, kuna michomo kama miwili mitatu hivi Musa Pimpin Kamara kaichomoa bwana. Umeiona ile kwanza?
Sishazungumza Musa Kamara asije akafananishwa na golikipa yoyote Tanzania. Umeelewa?
Bado nasimama pale pale.
Yaani nasimama pale pale. Musa Pimpin Kamara sio golikipa kufananishwa na Diarra wala golikipa wa aina yoyote Tanzania. Umeelewa? Clear save tatu zamana. Umeelewa? Kwa hiyo Musa ni golikipa bora. Msimu huu Jincha Ziawa ni MVP, Musa ndo golikipa bora. Beki bora atakuwa Abdurazak Hamza.
Razak Hamza.
Hamza. Kiungo bora atakuwa nani? Kagoma.
Shughuli yake umeiona leo kwanza?
Yule mtoto ana hatari. Mimi ndio maana nikakwambia mechi ya kesho mwenyewe Kagoma. Si niliwaambia mechi ya kesho mwenyewe nani? Kagoma. Nilizungumza. Umeona shule aliyokuwa anaifanya pale, anawapalamia kweli kweli kama hawajui. Marufu Chakei mpaka kavurugwa, mpaka ilibidi atolewe. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa tunashukuru Mungu kupata pointi ngapi? Pointi 3.
Bwana GB 64 tukiangalia walisema kwamba kocha Fadlu hawezi kumaliza Krismasi. Mwamba ameingia na anaingia mwaka 2025. Unawaambia nini waliokuwa wanamuongelea mwanzo?
Mimi niliwaambia huyu jamani profesa, nikawatolea mifano. Umeelewa? Niliwatolea mfano kwa sababu huyu mwamba wakati Simba anafungwa goli 3 hapa na Raja Casablanca, huyu mwamba alikuwepo kwenye benchi la ufundi la Raja Casablanca. Orlando Pirates inaenda kucheza finali. Huyu mwamba alikuwepo nini? Alikuwepo kwenye miongoni mwa nini? Mwa benchi la ufundi. Umeelewa? Kwa hiyo ana experience kubwa. Umeelewa? Wao walisema kwamba Fadlu Davids afiki Christmas. Matokeo yake ameondoka nani? Nani ambaye atuli naye Christmas sasa hivi? Gamondi. Umeelewa? Kwa hiyo comes around goes around.
Maneno yalikuwa mengi sana kabla ya mchezo bwana. Ulimsikia msemaji wa Singida.
Nilimwambia yule yeye anaenda kukiona cha mtema kuni. Niliongea jana. Kwa wala sasa tutishike na nini? Wameongea wangapi? Kaongea Christina Mwagala na Tabora. Sasa itakuwa yeye. Kaongea Mecky Maxime. Na kachapwa. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, ndio maana nikakwambia hawa talkative. Sisi I don't fear them.
Mechi gani ngumu ambayo unaiogopa mara baada ya hii ya leo?
Hakuna mechi.
Hakuna mechi.
Hakuna mechi ngumu.
Kwa maana
Yaani mechi labda inaweza katusumbua duru la pili. Mechi na nani? Mechi na Azam. Kwa sababu atahitaji kulipa kisasi. Lakini hakuna mechi itakayotusumbua. Hata hii na Yanga hakuna mechi. Yanga kwa timu tuliokuwa nayo sisi, shughuli wanayo Benjamin Mkapa. Ndio maana wanatuma hivi vibaraka vidogo vidogo vije vizuie Simba. Kwa sababu anajua pointi si moja. Sivumilia. Kila mtu ashinde za kwake, tukutane wapi? Tukutane Taifa kwenye kikaango pale. Lakini kwa nini anawatuma hawa wadogo wadogo? Wanaidiwa watu mamilioni ya fedha. Mtu anaidiwa milioni 100. Ukifunga Simba ukipata sare milioni 50. Sasa kutakuwa kuna ligi hapa.
lile goli ambalo limekataliwa vipi GB 64? Lilikuwa ni goli halali?
Lipi la nani?
Funga kibdi.
Goli lile mimi sijaliona kwa sababu nilikuwa nimechelewa kidogo kuangalia mpira.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.